Mtu ametoka pale amepata mtoto, amezaa, iwe kwa makusudi, iwe kwa raha yake, iwe kwa bahati mbaya, aende shuleni ameshazaa. Hawa wengine ambao hawajazaa si atawafundisha?
Juma, mimi na mimba.
Sheria ya nchi sasa hivi unaifahamu nafikiri. Kama mwanafunzi akipata mimba haruhusiwi tena kuendelea na shule. Sasa je, upo tayari kuharibu malengo yako yote ambayo ulikuwa umejiwekea?
Ndani ya utawala wangu kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni.
Twende hospitali. Twende hospitali, tunazungumza na dokta, anaitoa hiyo mimba.
Juma, unataisha maisha yangu. Siwezi kufanya kwa kitu kwa kweli.
Itunze sana bikira yako.
Hivyo na Isabella mkoje?
Urafiki wako na huyo binti utakuponza. Weka pembeni mapenzi, fuata kilichokupeleka shule.
Ni rafiki yangu tu wa kawaida. Na hakuna cha zaidi ya urafiki juu yetu. Dada yako mpaka sasa hivi hajagundua chochote kile.
Hajagundua kitu.
Nitajisikia vibaya na nitajisikia aibu pale utakapokutwa kuna bikira.
Ile dawa nimefanikiwa kuitengeneza.
Narudia, hakuna mtu mwenye mtoto katika elimu yeye ya darasa la kwanza mpaka sekondari atakayerudi shuleni.
Koke kunywa sumu. Koke Kigoma. Kwani Temuse tu mwana. Temuse. Naimba kina daimi jamani.